Kwa mujibu wa vitabu vitakatifu vya dini mbalimbali, inaaminika kuwa uongo wa kwanza duniani ulifanyika katika bustani ya Eden baina ya Shetani na Hawa mkewe Adam, ikapelekea kuzaliwa kwa dhambi ambayo ilisababisha wawili hao kuondolewa katika bustani. Tangu wakati huo, dunia haijawahi kupona kutoka kwenye uongo. Watu hudanganyana kila siku kwenye maeneo mbalimbali, lakini jambo la kushangaza ni kwamba hata wale wanaodanganya hupenda kuambiwa ukweli. Na hii imesababisha binadamu kuwa na njaa ya kujua ukweli kuliko wakati wowote ule. Na katika kutatua hilo, kwa karne nyingi binadamu wamekuwa wakitafuta njia za kutaka kujua ukweli na kujua kama mtu anasema uongo. Lakini teknolojia imekuja kurahisisha hilo, na ndipo kifaa hiki kikatengenezwa ambacho hata iweje mtu mwongo lazima atajulikana. Lakini kabla ya yote, wacha tufahamiane. Hapa ni Bongo Fasta na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla ulimwengu haujafikia katika njia ya teknolojia ya kugundua kama mtu anadanganya, kulikuwa na njia mbalimbali zilizotumika kutambua hilo. Kama nilivyokueleza, uongo ulianza tangu wakati wa Adam na Hawa. Hivyo katika miaka hiyo yote lazima kuwa kumewahi tokea mbinu mbalimbali za kutaka kuwakamata watu waongo. Na hili linaturudisha nyuma mpaka mwaka 1000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, ambako huko nchini China mtu aliyekuwa anadhaniwa kusema uongo alitakiwa kujaza mchele mdomoni, na baada ya muda aliambiwa uteme, na mchele huo ukikutwa mkavu, basi mtu huyo alijulikana kuwa alikuwa anadanganya. Lakini kama anasema ukweli, mchele huo lazima utakutwa umeloa na matemate. Unaweza kujiuliza, kwa nini mate yaliangaliwa kujua kama mtu anasema ukweli au anadanganya? Ipo hivi, inaaminika kuwa mtu anapodanganya humpa uoga na mchecheto ambao huathiri mpaka uzalishaji wa mate kinywani mwake. Hivyo usipokuwa na mate ya kulowesha mchele kwa kiasi fulani, basi iliaminika kuwa ulichokitamka au unachopanga kukitamka ni uongo. Haina uhakika wa mwaka halisi wa matumizi ya njia hii inayofuata, lakini ni uhakika kuwa imekuwa ikitumika kwa miaka mingi. Na jambo la kushangaza ni kwamba licha ya uwepo wa kifaa cha polygraph ambacho nitakuelezea hivi punde, bado binadamu wamekuwa wakiamini kuwa njia ya kumtesa mtuhumiwa kunaweza baini kuwa anasema uongo au ukweli. Njia hii imekuwa ikitumika tangu zamani za kale sana, ambapo watu walikuwa wakiteswa ili waweze kupata maumivu makali ambayo huwasababisha waamue kusema ukweli. Lakini hatukuishia hapo. Kama nilivyokueleza, njia ya mwanadamu kutambua kama anadanganywa ni kubwa sana. Ilifika wakati Mungu alihusishwa katika njia ambayo kwa Kiingereza imekuwa ikijulikana kama the judgment of God, yani hukumu ya Mungu. Katika njia hii iliaminika kuwa Mungu hawezi kumwacha mwenye haki akaumia. Hivyo kupitia njia hii, yule mtuhumiwa alikuwa akiamriwa kufanya vitendo fulani, na matokeo ya kitendo hicho huonyesha hukumu ya Mungu. Kwa mfano, mtuhumiwa alikuwa anatakiwa kuweka mkono wake katika maji yanayochemka na kutuliza mkono ndani ya maji hayo kwa muda, na baada ya kuutoa, kiwango cha mkono kudhurika na maji hayo ya moto kutatoa jibu la uhakika kuwa Mungu amemhukumu mtu huyo au amemsamehe, na hilo litatumika kuona kama mtu huyo anaongea ukweli au anaongea uongo. Na njia hii ilitumika sana katika nchi mbalimbali za bara la Ulaya hapo kale, na njia hii iliweza hata kutumika katika mahakama katika eneo ambalo leo linafahamika kama Slovakia, na hiyo ilikuwa ni karne ya 11. Hata hivyo, njia hii bado imekuwa ikitumika hata leo, kwani watu wengi wamekuwa wakimhusisha Mungu pale ambapo wanahisi wanadanganywa na wanataka mtuhumiwa aseme ukweli. Na mara nyingi utasikia kauli kama msema kweli mpenzi wa Mungu au sema kweli Mungu anakusikia. Na hii si katika mazungumzo ya mitaani tu, lakini pia hata katika mahakama za leo duniani. Watu huapa kwa kutumia vitabu vyao vya dini kama njia ya kuwafanya watambue kuwa kusema kwa uongo, ikiwa wameapa mbele za Mungu, kunawaweka katika nafasi ya kuonja hukumu ya Mungu, hata kama uongo wao utaaminika mbele za wanadamu.
Mambo yalienda hivyo mpaka ilipofikia mwaka 300 mpaka mwaka 250 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, ambapo Bwana Erasistratus, mwanafizikia wa Kigiriki, alipojaribu kutaka kugundua endapo mtu anadanganya kwa kupima mapigo ya moyo, yani pulse, njia ambayo mwaka 1921 ilikuja kujitokeza katika kifaa cha polygraph ambacho kinatumika hata leo. Mwaka 1921 ni mwaka wa kihistoria sana katika hatua ya kuwabaini waongo, na hii ni baada ya askari polisi alifahamika kwa jina la John Larson kugundua kifaa ambacho leo tunakiita polygraph. Lakini haimaanishi huyu ndio alianza na wazo hili, kwani mwaka 1881 kwa mara ya kwanza kifaa cha kisasa kinachoitwa Lombroso Glove kilitengenezwa na mtaalamu wa mambo ya uhalifu huko nchini Italia aitwaye Cesare Lombroso, ambapo mtaalamu huyu alidhamiria kujua kama mtu anadanganya kwa kupima mabadiliko ya mapigo ya moyo ya mtuhumiwa, na mabadiliko hayo yalikuwa yakirekodiwa katika chati. Toleo zuri zaidi la kifaa hicho lilikuja kutolewa mwaka 1921 na mtu ambaye nilikutajia kuwa anaitwa John Larson, ambapo kifaa chake kilitumika kurekodi mabadiliko ya mapigo ya moyo na kuhema wakati mtu akitoa ushahidi, na wakati huo kifaa hichi kiliitwa cardiopneumopsychograph. Nimesha kuelezea kwa kina kuhusu safari ya binadamu kutaka kujua kama anadanganywa. Sasa muda umefika, wacha nikuelezee kuhusu kifaa hichi nilichokutajia kuwa kinaitwa polygraph. Polygraph au lie detector ni kifaa ambacho kinatumia mabadiliko fulani ya mwili yanayotokea wakati mtuhumiwa akiulizwa maswali kuhusiana na tukio au jambo fulani linalohitaji ukweli. Hivyo kifaa hiki hupima mabadiliko ya moyo, kuhema na hata mabadiliko fulani katika ngozi ikiwemo utokaji wa jasho. Inaaminika kuwa uongo huifanya saikolojia ya mtu ibadilike na kuwa tofauti na pale anapoongea ukweli. Na kutokana na hili, mwili wa mtu huyu huitika kwa kuleta mabadiliko katika maeneo hayo ya kuhema, mapigo ya moyo na hata kutokwa na jasho muda ambayo mtuhumiwa atajaribu kusema uongo. Kabla mtu hajafanyiwa testi ya kifaa hiki, kwanza hufanyiwa mahojiano ya kawaida na kumuuliza maswali ya kawaida, ambapo katika mahojiano haya ndipo mtaalamu wa polygraph ataweza kutengeneza chati ya maswali ambayo atayauliza wakati rasmi utakapofika. Baada ya hapo, mtuhumiwa huelekezwa namna polygraph inavyofanya kazi, huku akipewa mkazo na angalizo kuwa kifaa hiki kina uwezo mkubwa wa kutambua mtu mwongo. Haishi hapo. Mtu anayepimwa huwekwa katika majaribio ya kuulizwa maswali akiwa kwenye kifaa hicho, na hapo huambiwa adanganye jambo lolote kwa makusudi tu. Na baada ya hapo, mtaalamu wa polygraph humweleza mtu huyo kuwa amegundua uongo sehemu fulani. Mara nyingi mpaka hapa mtuhumiwa huanza kupata hofu, kwani anakuwa anajua kuwa kifaa hicho kina uwezo mkubwa wa kutambua uongo, ukizingatia kuwa yeye alikuwa amejipanga kudanganya. Hivyo mchecheto huanza mara moja. Baada ya mtuhumiwa kuwekwa katika awamu rasmi ya kuanza kupimwa kama anadanganya au anasema ukweli, mtuhumiwa huanza kuulizwa maswali madogo madogo na ya kawaida kabisa, na lengo la maswali haya ni kutaka kumweka sawa. Kwa mfano, mtaalamu wa kuuliza maswali anaweza kukuuliza, je, umevaa shati ya bluu? Umekaa kwenye kiti? Au anaweza kuuliza hata jina lako, je, jina lako ni Justin Shedi? Maswali ya kawaida kabisa, na kadri muda unavyozidi kwenda, muuliza maswali huanza kuingia katika maswali husika. Na hapa pia anaweza kuuliza maswali aina mbili. Kuna aina ya maswali ambayo mara nyingi yamekuwa yakitumika pale ambapo anayehojiwa anatuhumiwa kuhusika na tukio la kihalifu, na maswali haya huitwa Control Question Technique au CQT. Katika maswali haya, muuliza maswali huuliza mambo mbalimbali kuhusu tukio, lakini si tukio lenyewe. Kwa mfano, anaweza kutaka muongelee kuhusu magari na akakutajia aina mbalimbali za magari, na katika magari hayo kuna muda atalitaja gari ambalo lilitumika katika uhalifu. Moja kwa moja, mtuhumiwa atakaposikia aina ya gari aliyoitumia kufanya uhalifu, mapigo yake ya moyo hubadilika au mtindo wake wa kuhema hubadilika bila yeye kujitambua, na hapo muuliza maswali hujua kinachoendelea. Aina nyingine ya maswali huitwa Guilty Knowledge Test Au GKT, ambapo aina hii ya maswali huulizwa na muuliza maswali ambaye naye pia hajui lolote kuhusu tukio alilofanya mtuhumiwa, lakini ni maswali yenye lengo la kujua mtuhumiwa anauelewa gani kuhusu tukio. Kwa mfano, anaweza kumuuliza mtuhumiwa, je, bunduki iliyotumika ilikuwa na risasi 5 au 6? Lengo la maswali haya si kutaka kujua mtuhumiwa huyu atajibu nini, bali mwitikio wa mwili wake pale jibu sahihi litakapotajwa, kwani mara nyingi moyo hulipuka, mapigo ya moyo huenda kasi na kuhema huanza kubadilika, na wakati mwingine matundu ya jasho katika ngozi huanza kufanya kazi yake. Watu wengi hufikiria kuwa polygraph imekuwa ikitumika katika matukio ya kihalifu pekee. Hapana, kifaa hiki kimekuwa kikitumika katika maeneo mbalimbali. Nchini Marekani, vyombo mbalimbali vya usalama kama FBI na CIA na hata Secret Service na taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali wamekuwa wakitumia polygraph pale wanapotaka kuajiri watu, hivyo hupenda kujua ukweli wa watu hao na kama kile walichokiandika katika wasifu wao ni kweli. Na hivi sasa kifaa hiki kimekuwa kikitumika hata katika vipindi vya runinga ili kusuluhisha migogoro ya mahusiano na familia. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.